Robert Mugabe ameangushwa na mkono unaotokea mbali. Linasema jenerali aliyeziongoza hatua za kumwangusha Mugabe alialikwa China siku chache tu kabla ya hapo. Gazeti hilo linasema jeshi linakataa kuiita hatua yake kuwa ni mapinduzi ili kuepusha vikwazo kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADC.
Nalo gazeti la Reutlinger General Anzeiger linakubaliana na tuhuma hizo na linaeleza kwamba China inawekeza mabilioni nchini Zimbabwe kwa sababu inayataka madini ya nchi hiyo. Lakini gazeti la Badische Neueste Nachrichten halina matumaini makubwa juu ya majenerali wa Zimbabwe na linaeleza:
Lengo la majenerali hao ni kuyalinda maslahi yao baada ya Mugabe kuondolewa. Wanajeshi hao hawajali hata chembe kwamba Mugabe aliigeuza Zimbabwe kuwa nyumba ya maskini kusini mwa Afrika. Ni jambo la kutilia mashaka iwapo kuondoka kwa Mugabe kutawaletea neema watu wa Zimbabwe.
Gazeti la Die Tageszeitung pia limeandika juu ya Mugabe. Mwandishi wa gazeti hilo Dominic Johnson anasema dunia imeshuhudia wasaa wa kihistoria. Baada ya kutawala kwa miaka zaidi ya 37, enzi ya Mugabe imefikia mwisho. Hata hivyo, katika kipindi hicho Mugabe alikuwa na usemi sio tu nchini mwake bali barani Afrika kote.
Mwandishi wa Die Tageszeitung anasema uzito wa kisiasa wa Mugabe barani Afrika haukuwa wa kawaida. Kwanza alishinda vita vya ukombozi na baadaye alisimama mstari wa mbele katika kuzikabili siasa za nchi za Magharibi. Dominic Johnson anasema Mugabe alizipa kisogo nchi za Magharibi ili kuonyesha mwamko mpya wa kisiasa wa Waafrika.
Mwandishi huyo anaeleza kwamba licha ya kuiangusha nchi yake kiuchumi, jina la Mugabe litaingia katika vitabu vya historia na kukumbukwa kama mzalendo adhimu wa bara la Afrika.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.